Kwanza ni kikubwa sana. Mimi nimetembea nchi nyingi nikienda kuangalia viwanda, lakini ninajivunia kwamba tunaanza kuona viwanda vikubwa vya kimataifa hapa Tanzania. Kwa hiyo na sasa hivi sasa wizara yangu imejikita katika kuhakikisha tunaenda nje kutafuta masoko ya uhakika. Soko la nyama la China yani ni kubwa mno. Na kitu ambacho sasa hivi tunakifanya wizara yangu kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kuna ujumbe utatoka China mwezi wa pili. Ni kampuni ya serikali ambayo inanunua nyama kote duniani, na tungependa nyama ya Tanzania beef iende kwenye soko la China. Sisi wataalamu wetu tuwalete, na katika hili tuanze kupeleka wataalamu kwenye hivi vikundi wawafundishe kufuga kwa tija, yani sio wingi wa mifugo bali uzito na ubora wa mfugo ulionao. Kwa hiyo tunaingia kwenye mambo ya breeding, tunaingia kwenye mambo ya feedlots kama Mheshimiwa mbunge alivyosema.
Kwa jina linaitwa Shabir Virji, ndio mwekezaji wa kiwanda ya Elia Food Overseas Limited. Tunatarajia kumaliza hiyo kiwanda mpaka mwezi wa tatu na kuanza shughuli ya kukata nyama. Ufugaji mwai ni muhimu sana kwa sababu tukishaanza kuzalisha kwa siku, kama tukiweza tunafanya mbuzi 4,000 na ng'ombe 500, ni lazima tuwe tunapata support ya wanyama wawe tayari, na kama hawako tayari, mwisho wa siku kiwanda itakuwa napata shida. Kuangalia kwenye upande wa ajira, tutakuwa na ajiri watu kuanzia 100 kuendelea 200 hivi. Kila kazi itakuwa naendelea, tutakuwa naendelea kuweka waajiri vijana upande huu. Tunajaribu kuangalia soko letu kubwa zaidi ni mahoteli zote za utalii, kujaribu kupeleka kwanza nyama, kwa sababu sasa hivi nyama nyingi sana inayokuja kutoka nje, ili tuweze kupeleka nyama kwetu huku. Baada hapa tutajaribu kupeleka nyama kwenda nje kwenye soko za nje zote.
Changamoto yangu mimi na ambayo naomba serikali ipate vizuri ni kwamba wafugaji wetu sasa watengenezewe mazingira mazuri ya ufugaji. Sisi tuna nyanda za malisho lakini hazina maji. Maji yawekwe, majosho yawekwe ili tuogeshe mifugo, tulete mifugo wenye afya, na tiba iendelee kuongezwa ili tulete mifugo wenye afya, na zaidi sana wafugaji waanzishiwe programu ya unenepeshaji.
Tanzania ya viwanda, wanufaika ni Watanzania wenyewe. Tutapata ajira, tutapata kodi na tutapata manufaa mengi sana sisi kama Watanzania. Kwa hiyo kazi ya rais ni kuonyesha dira. Sisi wasaidizi wake ni kuhakikisha kwamba dira yake inatekelezwa kwa kadri ambavyo yeye ameelekeza. Tuna imani kwamba kwa maamuzi haya ya wilaya ya Longido kushirikiana na mwekezaji kujenga kiwanda ni ukombozi, sio tu kwa wafugaji wa wilaya ya Longido, lakini wafugaji wa mkoa wa Arusha na wa kanda nzima ya kaskazini. Yangu kwamba changamoto ndogo ndogo ambazo bado wafugaji wanazipata wakiwa barabarani, kwa mfano kwenye magari wakipakia mizigo, wamekuwa wanapata changamoto kubwa sana kwenye maeneo ya barabara. Ni imani yangu kwamba wizara yako itashirikiana na wizara nyingine kuhakikisha kwamba wafugaji wanaposafirisha mifugo hii wasipate changamoto TANROADS wala wasipate changamoto kwenye jeshi la polisi, kwa sababu ziko baadhi ya sheria zinazokwaza usafirishaji wa mifugo. Ni maana hata maamuzi ya serikali ya kujenga reli kuja mpaka Arusha, na tunaamini kwamba itasaidia sana kuondoa hizo changamoto, kwa sababu sheria za kwenye reli hazitaingiliwa na za barabarani. Kwa hiyo sisi tutaona kwamba reli hiyo itakuwa ni ukombozi mkubwa na itachochea sana uchumi wa mkoa wetu, lakini pia na nchi yetu.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.